Rudia tena, naitwa Mnyama jamani. Siku ya leo niko na machache tu nataka ni share na nyinyi ndugu zangu. Kwanza nahitaji kuzungumzia madhara au effect ya matumizi ya madawa ya kulevya, nikiwa kama mmoja ambaye nimepitia kwenye hilo swala. Ningependa nitoe zile effect muhimu kabisa kwa sababu na ningependa kila mtu imguse hii. Kwanza, ukiwa kwenye matumizi ya madawa ya kulevya unapoteza mwelekeo wa maisha. Uongo kweli? Kama ulipanga kuwa professional footballer, mazoezi utayakosa, nguvu utakosa, hata shabaha ya kufunga magoli utaikosa. Kama ulipanga kuwa professional musician, nafasi, opportunity, sponsorship utazikosa tu. Kwanza kiafya, physical appearance yako inapoteza nuru, ngozi, na wengine wamepoteza maisha kupitia matumizi ya madawa kulevya. Watu wanapata magonjwa mbalimbali. Unaweza kumwona mtu ana miaka 30 lakini anaonekana ana miaka 70. Afya, magonjwa ya ngozi, maambukizi ya ugonjwa wa kifua kikuu TB. Tena watu wanaambukizana ukimwi kwa sababu wanashare syringe, wanashare sindano. Wengi wamepitia haya na nawaona wameuchuna, wanaona mnyama anatupakazia. No, we have to face the fact. Heroin ni kitu kibaya. Cocaine ni kitu kibaya. Kama kitu kina kudestroy malengo yako na afya yako na ndoto yako, ni kitu cha kupigwa vita. Na hili swala basi, kwa sababu tumewashirikisha viongozi wa dini, tunaomba na wao pia watuombee Mungu atupe nguvu zaidi. Tunaomba tuseme amen. Kwa kufunga, ningependa niyazungumzie haya nikiwa mimi kama kioo cha jamii na mimi ambaye nimeyapitia haya. Kwanza, ukiwa wewe ni superstar kama vile kakaangu Mrisho Mpoto, hata kama havai viatu unajua, lakini ni star still, na style yake inaonyesha ni jinsi gani anaheshimu kazi. Au rafiki yangu wa karibu Banana Zorro na bendi yake, uko pale, wewe ni icon. Watu wanataka kugeza jinsi unavyotengeneza nywele zako kama Banana Zorro, style ya huku unakata. Watu watashindwaje kukugeza kama unatumia madawa ya kulevya? Because unawa inspire na vitu vingi. On my side as a superstar au msanii au kioo cha jamii, icon, ningependa niwe mfano wa mambo mema ambayo yanafanyika mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania nzima. Najua kuna kati ya wasanii wenzangu, unajua tumepata nafasi ya kujitambua zaidi na kueleweshwa jinsi ya maisha labda ulikuwa umeyachezea kiasi gani. Ningependa nizungumze, kuna baadhi ya wasanii wenzangu wanaona njia ambayo nimeifuata mimi si njia sawa. Mimi sidhani ni wakati wa kukataa ukweli. Hauhitaji hata kwenda chama kingine, yani ndio uonekane wewe you're factful. Kama unatumia, unatumia tu. Hata ukienda chama cha Rungwe, Rungwe anapataga kura ngapi? KR kura 2 anapataga, kura 3. Hata ukienda kwa Rungwe na chama chake, still you need to be clean. Sidhani kuna chama ambacho kinaweza kukubali msanii mwanamuziki mwenye matumizi ya dawa awepo kwenye chama chao. Hiyo ni wrong. Hakuna serikali itaendesha nchi kwa misingi hiyo. Kwa hiyo mimi ninachoomba niseme tu cha mwisho, hahitaji uwe mwanasiasa ili kukemea matumizi ya madawa ya kulevya. Hii inahitaji uwe Mtanzania kwanza, kwa sababu Hili ni janga la taifa. Asanteni sana, naitwa TID.